Yo yo, ni aje, ni vipi bana? Kitani bado tunang'aa, washikaji tunapiga nao mastori bana. Kwani Mnyamwezi,
Mambo vipi? Ah, kunyama mwingi.
unaitwa nani mwana?
Naitwa Ari Mnanda.
Ali. Safi sana bana Ali, tuko kwenye season ya Valentine, siku ya wapendanao duniani. Hii siku kwa upande wako huwa ni siku gani?
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Yeah.
Eh.
Huwa ni siku gani kwako?
Mimi mwenyewe nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa kwanza.
Oh, okay.
Mm.
Kwa hiyo ni kama birthday fulani hivi.
Ndio mwaka niliozaliwa. Eh.
Safi sana. Una mpenzi mwanangu Ali?
Hapana, mimi nina mke.
Una mke?
Eh.
Oh, safi sana. Hii nimeipenda hii.
Mm.
Una mke mshikaji wangu.
Ndio.
Washikaji wanasema kwamba washikaji waliooa hawanaga mapenzi kwenye ndoa zao.
Eh.
Zawadi zile siku special kwa mke huwa hazizingatiwi kabisa. Kwa upande wako kama Ali, unaambiaje washikaji wanaosema hivyo?
Hapana, yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani siku zote katika maisha, si ndio? Kila mtu anakuwa na fikra zake na mawazo yake. Zawadi ni kila siku, siku tu kiamua kwamba leo mke wangu nimbebee kitu fulani, unambebea. Sio mpaka tu ifike ile siku husika.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa sana ndoa sasa hivi za vijana hazidumu.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Unaweza kukuta mtu ameolewa, ukimuuliza ndoa yake una muda gani, imedumu sana miezi 6.
Mm.
Ndoa za mikataba.
Okay.
Na mwanaume anatakiwa ujitambue.
Okay.
Na changamoto inapokuja asilimia kubwa sana vijana sasa hivi wanapenda kulelewa, ndio kinachokuja kusababisha hata ndoa zisidumu.
Zidumu.
Eh,
Okay, siku special ni kwamba tarehe 14 ambayo hii kiduniani bana, kuna siku ya kina mama, kuna siku ya kina baba, kuna siku ya matukio fulani, lakini hii siku ni ya upendo, kuonesha upendo ule zaidi hata kwa marafiki wa kwake ama wa kwako waone.
ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa upande wako kama mme, umemwandalia zawadi gani mke?
Ndio. Ah, yani kwa mimi upande wangu, sawa.
Mm, mm,
Yani licha ya mke kwanza, kiujumla na familia nzima.
mm. Ndio,
Sawa, sababu mimi ni baba na nani na watoto.
ndio.
Umenielewa?
Mm.
Lakini niseme tu kwanza cha kwanza ni upendo. Sawa.
Sawa sawa.
Siku itakapofika mimi najua nifanye nini.
Mm.
Kila mwaka ambavyo ninavyofanya ndio vile vile ambavyo nitakavyotekeleza.
Okay.
Zaidi zaidi tu kuna utofauti kwamba safari hii nimbadilishie, nimpe kitu fulani basi.
Ah, okay.
Eh.
Unasikiliza mziki sana?
Ah, mimi bwana napenda sana mpira, nisiongee uongo.
Mpira, sio mziki.
Eh. Huwa nasikiliza lakini mpira ndo naupenda sana.
Ah, okay.
Eh.
Bana, ukipewa nafasi ya kapo yako kuwa kwenye furaha ya timu ya Yanga ama timu ya Simba, kapo yako iko kwenye furaha gani?
Mimi hapa.
Mm.
Mimi kiukweli Simba kidogo, japo mimi ni mshabiki sana wa Manchester.
Mm.
Eh.
Oh, mapenzi yako kwenye hapo kwenye furaha ya Simba, au sio?
Simba. Simba ya. Mm.
Bana, safi sana bana. Mnyamwezi wetu Ali ameimada Alexis akiwa amezaliwa Januari 14, si ndio hivyo?
Ndio.
Eh, bana, shout out to you na thanks for your time.
Nashukuru sana.
Mnyamwezi mzee.